Simuhitaji.
Hadi mwanamke mpumbavu sana. Mwanamke ni malaya, tunalijua.
Kama ulivyokuwa wewe malaya.
Wewe ulifumaniwa.
Wewe mwenyewe malaya.
Kufumaniwa. Wewe ndio ulikuwa malaya. Wewe una bwana yako wewe unayemfahamu mimi wewe. Eh? Leo unamtia mwenzio aibu kwamba kafumaniwa. Mumeo hakufumaniwa. Ila ungekaa naye chini ili umuulize mume wako. Ndio hauna akili hivyo wewe.
Mimi.
Wewe ni mwanamke unajielewa kweli?
Mimi nikae na malaya chini.
Hebu muangalie.
Sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge undugu na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani, tupige vita migogoro, turudi zamani, enzi za ujamaa na upendo. Mahusiano yaliyo bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo, na mapigano humalizwa na upendo.
Mwanaume unaenda? Unaenda wapi? Hebu rudi. Mimi nitaishije hapa ndani? Eh? Kila siku unakuja hapa unamaliza shida zako unaondoka, mimi nitaishije?
Wewe unataka uishije?
Niishije? Niachie hata hela ninazo. Kwa hiyo hela zote unafanya kazi kwa ndio unakuwa na mama yako, si ndio? Eh?
Wewe umeona huu mwili wangu wa kunani wa kutafuta hela kuja kukupa wewe? Kama sina kazi.
Hauna kazi wewe? Hauna kazi? Kwa mimi ndani, yaani ukija unafanya mambo yako unaondoka tu, mimi nitaishije? Hata huruma huoni na mzigo wako. Kwa mimi nitaoleaje?
Usinichanganye.
Nisikuchanganye nini?
Sawa. Usinisumbue. Mimba ni ya kwako, tumbo ni la kwako, hainihusu. Nilikwambia masuala ya uzazi wa mpango. Ulifanya? Ulienda kwa daktari siku ya kushauri nini? Tutumie sindano. Bosi mimi ameweka vijiti, mimba imekujaje?
Yaani mwanangu. Hebu nipe hela mimi. Nipe hela mimi nisije. Yaani mwanaume gani wewe? Mwanaume gani?
Wewe mwanamke. Usinizoee. Usinichanganye. Usitaki kunitilia nuksi saizi asubuhi asubuhi, sawa?
Sio nuksi, unatakiwa unihudumie hata hela kidogo uje. Unakula ndani unamaliza shida zako unaondoka tu, mimi nitaishije?
Wewe kama unanitaka sawa, kama unipendi niambie.
Kwa mimi nihangaike, ukija unakula, una kila kitu unafanya, unaondoka uniachie chochote, mimi nitaishije?
Unanitaka unitaki?
Mimi Sio yaani mwanaume kwa unanisumbua Kwa ndio upo kwangu afu unanisumbua.
Achana mimi, usinichanganye. Kwako.
Yaani mwanaume una roho ngumu sana wewe, una roho ngumu sana wewe. Yaani mwanaume Mungu atakulaani wewe. Yaani kabisa na mama yako hamtaendelea popote.
Asante sana.
Wanaume wenzako wanahudumia wanawake zao huko. Shinda kunihudumia kweli?
Familia iliyo bora hujengwa na upendo, mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo.
Kumalizwa na upendo.
Haya wewe malaya, umekutwa na nini huko?
Mke wangu, huwezi ukaniheshimu.
Be. Nikuheshimu kwa kufumaniwa na kufumaniwa majani ndo mimi nikuheshimu.
Umenikuta kwenye hali kama hii. Badala ya kuja ukaniuliza kwa upole, kujua kwamba mume wako amepatwa na nini. Unafika hapo unaanza kunidhalilisha.
Umekutwa na nini? Umefumaniwa majanini huko na mke wa mtu. Na huyu mwanamke ni huyu hapa, nisikize nikwambie. Yaani huyu mwanamke nitafanyia kitu hutoamini. Haya na wewe malaya, ilikuwaje na mume wangu?
Dada samahani, mume wangu usiniponze. Kumsaidia mume wako isiwe sababu. Msaidie kama watu wengine.
Kwa hiyo kufumaniwa na mume wangu majanini ndio msaada.
Dada. Tafadhali samahani sana. Sawa? Unavyoona hapa ni zahanati, ni sehemu husika kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa. Kwa hiyo hizo kelele unazokuja nazo hapa hatuzihitaji. Na maeneo yote tunavyoona yamejaa wagonjwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kidogo hali ya utulivu iwepo. Sio sehemu sahihi ya kupiga kelele. Tafadhali.
Sasa mke wangu, mimi nilitegemea kwamba wewe ukipata taarifa juu ya changamoto ambayo nimeipata ungekuja hapa kama sehemu ya msaada. Sasa unapofika hapo unaanza kunidhalilisha. Wakati mume wako mimi nimeenda kazini, nilivyokuwa narejea nyumbani nimepatwa na changamoto.
Mume wangu mimi sio mtoto mdogo, umefumaniwa na huyu dada. Taarifa zimenifikia nyumbani. Kwa hiyo umeona ni hali nzuri, unanidhalilisha mtaani. Mahela malaya mahela.
Dada, tafadhali. Nadhani umekwisha kuambiwa kwamba hii ni sehemu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa, sawa? Na masuala ya kesi zipo sehemu ambazo zinahusikana na masuala, utaweza kwenda kwa mtendaji au kwa mwenyekiti wa kijiji au mahakamani. Lakini kwa sasa tuhitaji kuona kelele yote inaendelea mahali hapa. Acha wagonjwa watibiwe, tufanye kazi yetu kwa uhuru. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Unatuvurugia kazi, kuna wagonjwa wamelala huko. Ningependa uondoke, tusije kuchukulia sheria, sawa? Nadhani nimeeleweka, unaweza ukaenda.
Nisikize mume wangu, mimi naondoka. Nakuacha nayo malaya wako. Ila nitakapokukuta huko mtaani, unanijua vizuri.
Please, dada.
Yaani ama zako ama zako, nitakufanyia timu hili.
Nimekwambia unaweza ukaenda.
Unanijua. Mimi naondoka, baki na wewe mwanaume wako. Kafanyeni malaya yenu na huko nyumbani nakusubiri kwa hamu.
Na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo. Majibizano humalizwa na upendo. Na mapigano humalizwa na upendo.
Wewe mwanamume simama. Mwanamume simama. Naomba usinitanie.
Nini?
Nataka hela zangu ndani.
Hela zako zipi?
Umechukua ndani hela zangu.
Haya, chukua kama kuna hela zako humo.
Umechukua hela, umechukua hela.
Wewe mbona unapenda kunifuatilia?
Umechukua hela zangu. Nataka hela zangu za vikoba.
Hela za nini?
Mikopo na vikoba. Nataka hela zangu.
Mimi sina hela zako za vikoba.
Nataka hela zangu nishakwambia. Nataka hela zangu nisikize nini?
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Nataka hela zangu unipe.
Naomba nitakurarua.
Nilarue.
Nitakurarua. Kama nilikupiga mibao ya hilo jicho la kushoto nitakutibua na hilo la kulia.
Nilarue kama kwa mwanamke. Nilarue. Niongeze, niongeze, niongeze. Mimi nateseka juani.
Nimechukua za nini?
Mvua ya kwangu, nauza tembele, nauza nyanya, nauza hoteli, biashara yangu yote na nini mimi unanifisi kwa sababu gani?
Kwa hiyo mimi ndo nimekuibia pesa.
Nataka hela yangu.
Nyinyi nini?
Wewe.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Muulize kakako akachukua hela yangu bwana.
Nini kinaendelea?
Nimechukua hela yako ipi?
Ndani kachukua hela huyo.
Kachukua hela?
Ndio.
Kakuibia hela ndani. Kaka, kwa nini umebeba hela mwenzako ndani?
Dada, naomba unisikilize vizuri.
Nikusikilize vipi?
Sijachukua pesa ya mtu.
Kachukua hela zangu huyo.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Wifi. Imekuwaje kwaje kuhusu hiyo pesa?
Muulize kaka nani kakako huyo ndani.
Alafu kaka ndio umempiga mwanamke namna hii?
Nimembutua.
Ndio.
Nimembutua.
Umempiga
Tunaishi ndani
Nimembutua.
kwa pesa yake mwenyewe, si ndio?
wawili.
Nimembutua kwa sababu hana heshima na adabu.
Pesa ya kwangu mwenyewe kupigwa napigwa, ukimwambia vurugu vurugu. Kachukua yangu ndani ya nani ya michezo, ya vikoba, ya mikopo. Kausha langu, yani yote kaichukua nani kabeba kakako, kondoka nayo.
Kaka, hivi huoni aibu? Mtoto wa watu anazunguka na mabeseni asubuhi ya mboga mboga, anazunguka na mabeseni ya maandazi, anauza maandazi, anacheza mikoba vyake.
Nisikilize dada, nakwambia. Mimi sijachukua pesa ya mtu. Mwambie wifi yako sikuchukua pesa yake. Na asipende kunifuatilia fuatilia.
Wewe umechukua hela bwana. Hela umechukua, mpo wawili, nani atamwibia mzee ndani?
Mimi mke wangu, mimi kwa mke wangu siibi, na kama nina shida nayo sinaomba. Sasa analazimisha mimi nimeiba.
Hapana. Wifi, hebu naomba nieleweshe imekuwaje?
Mimi naiba ile sina hela.
Kaiba hela zangu mimi ndani, mimi nimeweka hela kwa nani mezani wifi. Mimi nimetoka nje. Wewe mimi nimeacha ndani, narudi mimi ndani nani zile mimi nani papa nani hakuna ndani hela. Nani kachukua kama sio huyu?
Kaka. Sasa bora uibe hela ukafanyia jambo la maana. Unaiba hela unaenda kunywa pombe.
Analewa kila siku ya Mungu.
Mimi
anapata wapi hela?
Kwanza bwana msinichanganye. Unajua msinichanganye nyinyi. Unajua msinichanganye nyinyi.
Naomba tuheshimiane, umesikia?
Kivipi?
Msinichanganye Wifi.
hataki huyu ndani ya nyumba.
Mimi sijachukua pesa yako wewe. Naomba tuheshimiane, umesikia?
Kavuruga pesa huyu, kavuruga.
Kaka, mimi sitaki Umesikia?
habari.
Wewe bwana
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Nisubiri kwanza niongee. Mimi nani wako?
Dada.
Mimi nani wako?
Dada.
Niache sasa niongee. Na wewe wifi. Usitake kushindana na mwanaume. Sawa, kweli kakuibia hela, si ndio?
Sawa.
Amekuibia hela. Lakini usishindane na mwanaume. Umeona alivyokuumiza hivi? Kwani mnabishana bishana?
Nitamlalua tena.
Na wewe na hamna habari ya kulaluana hapa. Kuiba uibe,
Kachukua pesa yangu ndani.
Wewe umeniona mimi nimeiba?
Umeiba.
Nimeiba nini? Nimeiba nini?
Sitaki ya maneno tena endelee. Katafuta hela ya mwenzako. Umletee hela yake.
Sina pesa ya kuleta. Wewe na wifi yako mtajua wenyewe.
Wewe unaleta pesa unaleta
pesa. Tena mtu akinifuata nitawalalua.
Unafanyaje?
Nitawalalua.
Ufanyaje?
Nauliza nitawalalua. Sasa kama kuna mwanamke anifuate.
umlalui
Kama unaweza mtu anifuate.
Nenda pesa. Kachimbe madini, ukalimie ngwe,
Nifuate.
Kaleta pesa.
Pesa sirudishi na nitaenda kuzinywea.
Wizi uache.
Na wewe wifi, sikiza nikwambie. Yule mwanaume sio wa kubishana naye. Ukibishana naye utaumia bure. Pale alipo haelewi. Kaamka mchupa wake umejaa chai. Kaamka nazo. Unamweza yule.
Hata kama simuwezi, shida yangu mimi pesa zangu.
Sasa angalia nilivyokuumiza ili.
Mimi nateseka wifi, jua la kwangu, mvua ni ya kwangu. Ndani ya nyumba mimi huduma mimi hanihudumii.
Sawa, sikatai. Kweli nakuona mabeseni ya mboga mboga, madeli ya maandazi. Kweli wifi yangu unafanya biashara. Sawa. Lakini angalia yule tayari kashachukua nini? Hiyo pesa. Na pale mfukoni hana hata 100. Tayari ameshaenda kuilewea na pale alipo kaamka nazo mwenzako.
Nitaipata pesa mimi?
Sasa hili jicho hili atakuja kugeukia na upande mwingine.
Nitaipata mimi pesa
Wewe tulia. Tulia, mimi si ndo dadake. Si unaniamini wifi yako?
Sawa.
Tulia. Hela hiyo itapatikana. Chini juu hela itapatikana. Nitajua itapatikana vipi. Sawa? Muache aende zake. Sawa?
Sawa.
Cha kufanya. Kwanza tabia mliyofanya hii sijaipenda. Kumetokea tatizo lolote, simu unazo. Namba zangu Nipigie nije nimalize tatizo.
nazo.
Lakini mambo ya kugombana hadharani mimi sijapenda.
Sawa.
Na sitaki ijirudie.
Pola. Njoo. Mwenzio yuko wapi? Kakuaga naenda wapi?
Hajaniaga kusema kweli dada.
Hajakuaga popote vile?
Ndio.
Na kaondoka saa ngapi?
Kaondoka asubuhi.
Na chakula? Kwa nini hamjapika masaa yote? Na muda unaenda. Wateja wamekaa kule wanasubiri chakula. Tutawapa nini wateja? Tunafanya nini sasa hapa hotelini? Na tumekaa kwa biashara gani? Kwani siwalipi kwa wakati?
Natulipa dada.
Aya, nifanyeje sasa ili niweze kama nyie mjue kama mimi nawalipa? Biashara yangu haiendi na nyie bado tu mmekaa kwamba hata kazi ya chakula, hata chakula hamjapika. Nifanyeje? Tutawapa nini wateja? Hebu niambieni basi. Naomba mtafute kwenye simu nijue yeye yuko wapi mpaka sasa hivi.
Simu yangu haina salio dada.
Jaribu popote vile, hata kukopa kwenye simu yako kopa ili uweze kumpigia. Na mhitaji tena sasa hivi aweze kufika kwa muda ninaohitaji mimi, kwa sababu siwalipi nyinyi. Aya, mnatakaje sasa? Haya maji mnaona kama hivi atakaukiana kwenye sufuria huko. Mimi nawalipa nini? Nawalipa nini? Mbona kazi mnanifanyia sio? Na pesa nawalipa kwa wakati.
Mbona umechelewa sana?
Nilienda hospitali kujiridhisha kile kitu ulichoniambia. Kwenda kule nimemkuta yuko na ule malaya yake.
Umeona?
Yaani nimewakuta kabisa hivi.
Nilikwambia mahela malaya.
Kile kidada si mimi nimemsaidia. Umsaidie Yesu.
Sasa ndio hapo.
Nitaka nikibabue. Bahati yake madaktari wameingilia kati.
Alafu chingine sasa nilichokuambia. Si umekionjonea mwenyewe? Mahela haifai katoka kazini, kumbe amefumaniwa majanini.
Tena majanini.
Sasa yule wa nini? Kakosa gesti zote mpaka ende majanini.
Mashangaa.
Nakwambia kuwa na mimi. Na yule ndo mtu ambaye kila siku lazima akutane naye.
Yaani nimeamini 100% nimewakuta wote hapa.
Na mimi nilikwambia kabisa tangu muda mwingi nakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu. Na nataka niwe na wewe. Unaenda kutoka na yule malaya, cheki, angalia kilichomkuta.
Nimejitea. Yaani kuanzia sasa hivi simpendi, namchukia na kile kishingo chake. Bora hata angekimaliza kabisa. Tubaki mimi naye tuenjoy. Sikiliza nikwambie, na kuahidi kutoka kwenye moyo wangu kuanzia sasa hivi. Yaani utakachokihitaji kutoka kwangu chochote, muda wowote nitafute.
Ah! Hey, hey, mahaba ni uwe. Hayo ndo maneno sasa. Vitu kama hivyo niko navisubiria muda mrefu sana. Muda mwingi sana nilikuwa nasubiri maneno yako kama hayo matamu. Ulikuwa unasubiria nini wakati wote huo?
Sasa nimejitewa, nisamehe. Yaani sasa hivi niko huru. Yes, kishingo chake kipo kama kwa kishingo.
Sasa mimi nakuhakikishia moyo wangu mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na nitazidi kukupenda. Na nitazidi kuwa na wewe. Eh? Mtoto una sura, una kashepu, una macho, eh? Una mdomo. Wacha. Hey, hey. Wacha wewe.
Yaani mimi mwenyewe sasa hivi nimetoka kukupenda. Nimependa kidali hichi. Mpaka sielewi.
Toto wewe.
Yaani nimekupenda tu ulivyo.
Kwanza hebu sogea kidogo. Ah, mambo hayo. Sasa hivi nitaenjoy. Kunywa kidogo tu enjoy.
Cheers.
Ah.
Haya, na wewe vipi? Eh?
Dada samahani.
Hiyo samahani yako mimi haitonijesha kitu chochote. Angalia kule. Angalia kule. Umeniwekea sufuria yangu mpaka imeungua, maji yamekaukiana. Ulikuwa wapi? Au sasa mshaanza kupata mabwana barabarani tena? Eh? Mshadanganyika? Haya, changamoto gani wewe ulikutana nayo mpaka ukashindwa kupika chakula kwa wakati? Ehe.
Ni hivyo, yani kipindi narudi nimekutana na Mahela njiani, kapigwa.
Mahela?
Ndio.
Mahela nani sasa?
Mahela huyo unamjua wewe.
Kafanyaje?
Kapigwa.
Kafanyaje? Ndio kapigwa tena na nani?
Mimi alompiga simjui.
Ila
nani namkuta pale na midamu damu peke yake.
Damu?
Ndio. Ni hivyo mama msana nikamchukua nikampeleka zahanati.
Kwa mpaka sasa hivi yuko zahanati.
Sikiza kwa nikwambie.
Ehe.
Nimempeleka zahanati. Nilipompeleka kule zahanati, nikakutana na kisanga kizito.
Ehe.
Mke wake akaja.
Mke wake?
Ndiyo, mke wake kaja huko wangu.
Ehe.
Ananiambia mimi natembea na mume wake.
Kwa hiyo ikawaje? Wewe umemwacha zahanati au umemweka mke wake amchukua akampeleka nyumbani?
Yaani mke wake kaniacha mimi pale zahanati.
Yeye kaondoka.
Yeye kaondoka. Madai yake anasema eti mimi natembea na Mahela. Na maana Mahela mimi ni hawala wangu.
Sasa sawa, hebu fanyeni kitu kimoja. Wateja wanasubiria. Tena leo tumekosa hela kushindi. Jaribu kupika chakula hapo kwa wakati ili mimi niweze kwenda kumwangalia huyo mgonjwa kwa muda huu. Yaani ili wateja tusiwakosee. Mmenielewa?
Sawa.
Hebu fanyeni hivyo kwa haraka haraka. Changamkia hiyo sufuria hapo, bandika, weka huo mchele. Pika haraka haraka. Mimi naelekea huko zahanati.
Sawa.
Na huyu mimi namdai hela zangu. Kuna misa tunaenda kupiga huyu.
Migogoro haisuluhishwi hivi. Unasikia wewe? Sikiliza nikwambie. Sawa? Tafuta njia yoyote. Huyu jamaa kama kweli anakudai, tafuta pesa yake na umlipe. Sawa? Sio kwanza kuleta mashari. Sawa? Sasa sikiliza.
Tatizo ndio anaanza.
Ah,
dogo mimi namdai sana.
Sawa, sikiliza basi.
Dogo kaleta session.
Sikiliza kwanza wewe mwanangu.
Namdai hela zangu tumetoka kupiga misha afa hajanipa akanichukulia mimi boya.
Nisikilize basi. Wewe mwanangu sio kupigana.
Na sio. Wewe sio. Wewe tunajimudu baridi.
Sikiliza, wewe si ndo unadaiwa? Unadaiwa udaiwi?
Haiwezekani natoka tu nakuja unakutana na kipigo cha kisichojulikana. Ni shida nini sasa?
Hela yake, tafuta pesa yake umlipe huyo jamaa. Mnakuja kuanza kutupa shida sisi kule, kuanza kuwatibu kuwatia vibandeji huku. Mmepiga na mangeo mwele. Oya, msizingue.
Namba kama kazingue ungenipanga.
Niachie basi mimi niende, niachie mimi niende.
Na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo. Majibizano humalizwa na upendo. Na mapigano humalizwa na Upendo.
Sikiza malaya. Mimi naondoka zangu. Ulipolikoroga huko, ukalinyuka huko. Mimi siwezi kukaa na wewe uliokuwa nayo hiyo.
Tatu, please. Why are you doing this?
Mimi nitakaje na wewe hali hiyo?
Hivi mbona unataka kunifedhesha katika mazingira haya?
Umejifedhesha mwenyewe. Kwa nini ufumaniwe? Nenda kwa yule.
Niache!
Nakwambia nini? Toka ndani, unanitia gondo mimi.
Tatu jamani. Tatu.
Sikuhitaji. Wewe si malaya.
Wewe umuhitaji?
Simuhitaji.
Umuhitaji? Umuhitaji leo au mpaka siku zote?
Yaani mimi siwezi kukaa na kituko kama hicho. Shingo kama kuku kishingo.
Leo Siku za nyuma.
mimi nampeleka. Yaani kafumaniwa.
Nimefumaniwa na nani?
Mfanyakazi wa mgahawa.
Nimefumaniwa na nani?
Majanini, huoni kama umenitia fedha mimi?
Why can't you listen?
Kapigwa, kavunjwa shingo. Mimi bado nakaa naye.
Sikia sasa. Wewe mume hakufumaniwa. Ila wewe tu akili yako haiko sawa. Na ingekuwa mwanamke unajielewa, basi ungekaa naye chini ili umuulize vizuri mume wako.
Muda sina kukaa na kituko kama hicho.
Tatu.
Wewe hiki kituko.
Tatu, naomba unisikilize. Naona umebwabwaja muda mrefu. Umefanya kila kitu makusudi yako na mambo mengi ambayo yanakuwa yanafanyika ndani ya nyumba, ila mimi nanyamaza tu. Mimi ni mwanaume, nina moyo wa nyama, sio chuma.
Kama kwanza.
Leta ufunguo.
Hapana, nisikilize.
Naomba usiingie.
Uone maumivu makali sana. Please, nisikie, hebu mwachie. Mwachie.
Tusiingie.
Mwache. Sitaki. Hata kuumiza zaidi sasa. Sikia sasa. Mwache. Yaani wewe Tatu, wewe una matatizo.
Potelea mbali.
Una matatizo. Mumeo kwenye hali hii na bado huna huruma naye.
Ni ugonjwa wa Mungu, si mara yake ndo amemponza.
Mahela. No! Vipi?
Yaani simuhitaji.
Ani mwanamke mpumbavu sana. Mwanamke ni malaya, tunalijua.
Kama ulivyokuwa malaya.
Wewe ulifumaniwa. Yeye kufumaniwa. Wewe ndio ulikuwa malaya. Wewe una bwana wako wewe unamfahamu mimi wewe. Eh? Leo unamtia mwenzio aibu kwamba kafumaniwa. Mumeo hakufumaniwa. Ila ungekaa naye chini ili umuulize mume wako. Lakini Tatu hauna akili hivyo wewe. Wewe ni mwanamke unajielewa kweli?
Mimi nikae na malaya
chini. Hebu muangalie.
Tatu, please. Kama unaona kwamba wewe imefikia tu kwamba wewe unaweza kunifedhesha hivi. Katika hali yangu niliyokuwa nayo nilikuwa nategemea msaada mkubwa kutoka kwako. Sasa unavyofunga nyumba na kusema kwamba unanifungia mimi, unataka nikae sebuleni, sio hivyo?
Nikusaidie wewe uliofumaniwa.
Tatu, you are doing a big mistake.
Nenda kwa wewe uliofumaniwa naye atakusaidia.
Hizi kelele zako zitakuja kukuponza.
Haziniponzi chochote.
Achana naye. Achana naye.
Fungua sikupe.
Tatu.
Na naondoka. Nenda kwa malaya zako.
Nenda.
Naomba usiingie huko.
Tena nisikilize. Wewe ni mgonjwa.
Yaani hapo
Je, hapo ulipo na maumivu kibao. Anapokuongezea inakuwaje sasa?
Nenda kwa malaya zako na usinitafute. Beba takataka zako tembea malaya.
Kwani nyumba yako?
Ondoka.
Nyumba sio yako tu, unataka nyumba yako.
Aondoke.
Ondoke kwenu basi kama humtaki.
Aondoke. Begi lile pale.
Aondoke yeye sio wewe.
Out. Bye. Tena nisikukute hapo kahaba.
Yaani wewe mjinga kweli wewe. Mwanamke mpumbavu sana usijitambua wewe.
Sasa tu unadhania kwamba mimi naweza nikakimbia nyumba yangu Kwa sababu ya mwanamke?
Sawa, nisikilize. Unisikilize sasa. Tena unisikilize kiumakini. Hebu achana naye. Tena kashakuacha. Katika mazingira hayo unayoyaona wewe, maumivu kibao hapo ulipo. Hata kugeuka mwenzangu hata hauwezi. Tunafanyaje hapo unajua? Twende nyumbani kwangu. Utakula, utaoga, utavaa. Yaani kila kitu haja unayohitaji. Achana naye.
Sasa nitakuwa mwanaume wa aina gani mimi nikimbie nyumba yangu kwa sababu ya mwanamke?
Kashafunga mlango sasa. Utabaki kuwa hapa. Hakuna mtu atakayekupikia. Hakuna mtu kwamba dawa utazipata wapi. Nani atakupa dawa? Utabaki kuwa hivyo hivyo. Yule mwanamke ni kahaba tu, achana naye. Yaani yule hakufai kwa lolote lile. Mpaka wakati wewe unaenda kumfuata nilikwambiaga kwamba yule ni malaya. Hebu achana naye, tuondoke.
Samahani dokta, nimejaribu kutafuta mbinu yoyote uweze kunisaidia, na kwako nimekuja zaidi ya mara hata tatu zinafika, sijakuta mtu wowote. Kwa hiyo naomba unisaidie ndugu yangu, maana mzigo hali ishakuwa tete. Yaani nataka niutoe mzigo yani.
Unataka utoe huu ujauzito dadangu?
Ndio kaka, kwa sababu nimechoka.
Tatizo nini?
Mwana mwenyewe akija nyumbani hanihudumii chochote, anakuja tu anafanya mambo yake, huyu anaondoka. Hapa ninavyokuambia na siku ya yani tangia jana usiku mpaka sasa sijala chochote. Unawaza mimi nitaishi, si nitakufa, bora tu niutoe mzigo nijue tu.
Sasa sikiliza. Sawa? Mimi kama mtaalamu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani kwa hatua ambayo umefikia saizi kufikiria kutoa huu ujauzito ni hatua mbaya sana.
Siku zote maamuzi ya hasira ni mabaya sana. Kutoa huu ujauzito mimi sikushauri kabisa, kwa sababu ni hatari, unaweza ukapoteza maisha. Sasa kwa nini ujiweke hatarini kiasi hicho?
Sawa, lakini uweze kunisaidia mbinu yoyote ile, maana mimi nimechoka kwa sababu nyumbani kila siku ugomvi hauishi. Unaweza kunisaidia, yani nakuomba tu unisaidie ndugu yangu.
Huu ujauzito kwa sasa una miezi mingapi?
Oh, una kama 5 kasoro.
Sasa sikiliza. Jaribu kutafuta namna yoyote ama njia yoyote ambayo inaweza ikakusaidia wewe kumalizia hiyo miezi ambayo imebaki, sawa eh? Ili tu ujifungue. Wengi wanaokuja pale zahanati kama unavyojua, waliochukua maamuzi kama haya ambao unataka kuyachukua wewe, wengi wao tunawapoteza, wanapoteza maisha. Hivi kuna faida gani? Cha kufanya wewe jaribu tu kutafuta njia yoyote kwa ndugu jamaa na marafiki ambayo inaweza ikakusaidia wewe kulea huo ujauzito mpaka itakapofikia siku ya kujifungua. Acha kufikiria mambo mengine, sijui yule amenifanya nini mimi, hii mimba. Hapana, maamuzi ya hasira yasipelekee wewe kujiharibia maisha yako, pia na hicho kiumbe kilichomo tumboni, kwa sababu kama unavyojua madhara ya utoaji mimba, kupoteza maisha, vile vile kuwa mgumba, vile vile kupata kansa katika njia ya uzazi. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo hatua uliyofikia hii, dadangu, sikushauri kabisa ufanye hivyo, kwa sababu ni hatua mbaya sana.
Sawa, lakini kakaangu, yaani sio unanielewa hapo. Yaani hanielewi, yaani kila akija ndani msaada hanipe wote, mimi nitaishije na hiki kiumbe?
Mimi nishakuelewa sana tu. Sawa? Ila cha kufanya, fuata ushauri wangu. Ila hiyo hatua ya kutoa huo ujauzito, mimi sikushauri kabisa utoe huo ujauzito. Fanya tu njia yoyote ambayo unaona inawezekana wewe ukapata msaada zaidi ili kuendelea kulea hii mimba mpaka itakapofikia wakati wa kujifungua.
Sawa kangu, nimekuelewa.
Haya sawa, wewe ufanyie kazi.
Haya sawa.
Haya.
Na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo. Majibizano humalizwa na upendo. Na mapigano humalizwa na upendo.
Tunu, hivi kinachokusukuma wewe uweze kubeba huu msalaba ni nini?
Nakupenda. Tena nakupenda. Sababu nikisema unaweza kuwa unamaanisha, lakini niko serious, nakupenda. Nielewe kuwa hiyo kwamba nakupenda. Yaani haujui tu. Wewe unaona maisha yako ya karaha. Mimi nahisi maisha yako mimi na wewe tukiwa yalikuwa ya raha sana. Kwamba mimi natamani nikuone muda wowote na saa yoyote. Yaani roho yangu inatamani kuwa hivyo. Ila udanganyika sana. Na sijui kilicho kudanganya ni kitu gani mpaka sasa hivi. Mahela, unapenda kudhalilika. Yule mwanamke hakufai. Mwanamke anakudhalilisha. Mwanamke yule ni malaya kama malaya tu. Wewe unapenda tu kudhalilika mitaani. Hivi leo kama leo mmewapa faida gani watu?
Sasa tambua tu. Ndio nimeshamweka ndani. Sasa nitakuwa na taswira gani ndani ya jamii?
Nisikilize. Mimi moyo wangu siku zote nilikuwa tu nakuangalia. Na siwezi kukuacha kwa sababu wewe ni furaha ya moyo wangu. Nakuachaje mimi? Nikuone kama kiasi kile unateseka. Kwa nini na mimi nipo kwa ajili yako? Na unalijua toka muda kwamba nilikuwa nakupenda jinsi gani. Na unalijua kabisa. Kwa nini unanifanyia hivi? Hayo makosa uliyoshafanya mimi tayari moyoni mwangu nishasamehe. Najua kwamba kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Hebu fanya kwamba yaishe.
Lakini tambua ule ni mji wangu.
Achana nao.
Ile ni nyumba yangu.
Nyumba yako sawa, lakini achana nao. Sisi tuko hapa, tutaishi, tutakula na tutavaa kwenye hali aina yoyote ile. Naomba unielewe basi. Yaani kuwa huru. Hebu msahau, yaani fanya kama hukuwa na mwanamke tena yoyote ile. Kama uko na mimi. Unanielewa?
Tunu, mimi naomba nikushukuru kwa sababu najua inafika tu unakuwa katika hali ya ugiza. Ninaamini nimekuumiza sana kwa sababu hisia zako nazijua juu yangu, lakini mimi ninaomba msamaha. Ninaamini kwamba nimekufanya uwe katika hali ambayo sio kwa muda mrefu.
Mimi nakupenda. Atakuwa mkeo. Sawa, ngoja nikamwone.